Bwana Yesu ndiye njia ya uzima, mwamba tumaini la maisha yangu.
Shikamoo.
Ah, marahaba, marabu, jambo.
Jambo.
Habari ya uzima, habari zaidi.
Nzuri. Salama kabisa.
Kabla ya yote, kwanza Bwana apewe sifa.
Hivi we baba, Bwana Yesu apewe sifa hapa kanisani? Bwana Yesu apewe sifa huko, sio hapa. Eti Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu apewe sifa.
Samahani, kwanza naitwa nani wewe binti?
Naitwa Melina.
Naomba unisikilize. Kuna kitu nataka nikupatie. Kitu najua kwamba ni kizuri, kitabadilisha maisha yako. Hautavaa tena hizi nguo unazozivaa. Sifahamu kama nakipokea.
Kitu gani?
Ni zawadi.
Zawadi gani?
Sina pesa, sina dhahabu, almasi wala tanzanite, hata sina tunu, isipokuwa nina huyu Bwana Yesu Kristo, ndo zawadi ambayo nataka nikupatie.
We baba wewe, we baba, nisikilize kwa makini. Umesema huna pesa, huna sijui dhahabu, sijui huna tanzanite, wala huna tundu. Kilichokusimamisha hapa ni nini? Unataka unihubirie? Hapa ni pesa tu. Nipe nikupe, maisha yaendelee.
Ah, Yesu. Sikia nikueleze dada yangu. Unajua Yesu Kristo anapenda sana watu kama ninyi, ambapo mkigeuka na kumfuata katika haki na kweli, maisha yako atayabadilisha na kutoka hatua uliyo nayo hii na kusimama kwenye msingi wa kweli. Hebu mpokee huyu Bwana Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako.
Nimeshakupokea baba. Nimeshakupokea. Nimekupokea. Unataka unibadilishe wewe? Unataka univishe wewe? Sasa nikwambie, si umesema huna dhahabu, wala sijui huna pesa, sijui huna tanzanite, hawala hauna tundu. Kilichokusimamisha, kilichokufanya unisimamishe hapa ni nini? Kama huna baba, acha wale wenye pesa. Nyo eti mchungaji, mchungaji, uwe kwa uchungaji gani nimejificha kwenye Biblia? Mchungaji ya nyoko. Nione kwanza.
Huko twashikilile niho twahikile. Bwana Yesu, msamehe, wasamehe, hawajui walitendalo.